Agaton Mapunda, Not Kelly Masasi afanikiwa kubaki na mpira wake. Ditram Nchimbi, tamka vizuri David Mwasa. Ditram Nchimbi kwenda nje, kona.
Alibitiwa vizuri sana kana anakwenda na mpira ule Ditram Nchimbi, lakini hii sasa inakuwa ni faida tena kwa Njombe Mji mara baada ya mlinzi ule kupeleka mpira nje na inakuwa ni kona hivi sasa.
Mustafa Bakari anaingiza kona ndani, Ditram Nchimbi anaruka kwa kichwa. Ditram Kamba yule yule, kile kile alichokifanya katika mchezo wa ligi kuu na Maji Maji anakirejea tena Ditram Nchimbi, wakiwa nyumbani Njombe Mji. Awal awal dakika tukiwa tunaelekea katika kipindi kumaliza kipindi hiki cha kwanza, kona makini ya Mustafa Bakari, gonga ya hapa na kule. Ditram Nchimbi anaiweka mbele Njombe Mji, Njombe Mji moja bao bila.
Nilisema hapa kwamba leo mijeredi lazima itembee kwa yeyote yule. Alichokifanya Mustafa Bakari alitumbukiza mpira eneo ambalo
Naurusha Amos mbele, Rajesh Habat Lukindo lazimisha kuingia ndani, George Sangija, David Kisu amelala kabisa. Taulo limetolewa sasa na Rajesh Kotecha. Sijui kuna siri gani nyuma ya lile taulo.
Hii sasa wanaleta kumbukumbu ya mchezo uliopita. Alikwenda kuondosha taulo lile mchezaji katika mchezo dhidi ya Majimaji, lakini leo tena mchezaji anakwenda kuondosha taulo lile wa timu pinzani Mbao anakwenda kuondosha taulo.
Kwa nguvu anajaribu kuingia pembeni, Habib Haji Kiombo mbele ya Nixon Kibabage, takwenda kurusha Vincent Filipo.
Hivi ndivyo namna ambavyo mchezo wa mpira wa miguu,
Florentina Zabron anapokea maelekezo mawili matatu kutoka kwa line 2 Idi Mkongoti. Zabron mwanamama huyo anakwenda kuchukua maelekezo pia upande mwingine.
kuna jambo alikwenda sawa, nikatoa ufafanuzi. Line 2 anakwenda sasa kwa fourth official Clement Manga, pata maelekezo ili kuweka sawa mchezo, ama kila mmoja kuziweka sawa zile sheria 17 za kabumbu ili kuhakikisha kwamba anayekwenda katika hatua inayofuata anakwenda kwa stahiki ama stahili ya kile ambacho amekionyesha mubashara.
Umekisha anza Mbao, ingiza cross ndani, cheza vizuri David Kisu anaondosha kabisa Awadh Salum. David Mwasa anarejesha tena ndani kwa nguvu. Haba Lukindo anakataliwa. Agaton Mapunda mbele ya Herbert Lukindo. Amos ambaye arejea hapa, kandanda ilitokea hapa, kisha urusha Amos. Herbert anarejesha tena kwa Amos, nafasi anajaribu kutengeneza. Super sub! Super sub! Kazi nzuri kabisa inafanyika na Mbao. Dakika 73, dakika mbili tu zimetosha kuandikia bao Mbao la kusawazisha. Ngozi Ng'anu Awile Mundu 1-1. Mambo ni hivi. Bila shaka lilionekana hilo na mwamuzi Peter Mwangosi. Tenga munda ile, kisha ondosha, jaribu kuingia kwa nguvu Ditram Nchimbi. Ditram kwenye eneo la hatari, anaingiza nafasi ndani kule, alichelewa kidogo tu. Not Kelly Masasi.
Mara ya pili hivi sasa Notker John Africa Masasi anatengewa goals kwenye eneo ambalo yeye anakuwa ni opposite goalkeeper, lakini bado utulivu unakuwa si mkubwa kwa upande wake.
Afanikiwa kushinda vita ile Habib Haji Kiombo, lakini mpira unakuwa hauna faida kwake, umekwenda nje. Agaton Mapunda, Awadh Salum, chezewa ndivyo sivyo na mfungaji bao Said ndio aliyefunga bao la Mbao na jezi yake nambari 3. Amechomekea safi. Aina mtindo huu wa kuchomekea tuliuona awali kwa Boniface Maganga, lakini baada ya kuingia kwa kaimu nafasi ya George Sangija, naye ametia ndani ndani. Ditram Nchimbi alitengeneza vizuri ndani alipokuwa Not Kelly Masasi. Kama huko kwenye hesabu ambazo ziko sawa, hakuna ambalo linajiri zaidi ya kamba ile kutikisika. Mustafa Bakari anazidiwa, Herbert Lukindo tanguliza pembeni kule, Kotecha, Kotecha, yeye Kotecha.
Utulivu umekuwa mdogo sana kwa upande wake Kotecha. Kama nafasi
Francina Zabron akwenda kwa David Kisu, amekumbana na dhoruba, aliumia bila shaka. Jimmy Mwaisondola kama anatupiana tupiana maneno hivi na David Kisu, ameokota shilingi kichunika namna ile, wanasema ni shilingi katika soka na hasa kwa viwanja vyetu hivi vya Uswahilini.
hakika ni katika harakati zile za kuweza kuondosha zile heka heka katika dimba ama katika, naweza kusema katika lango la Njombe Mji ambalo limeonekana mara kadhaa katika kipindi hiki cha pili kuzongwa zongwa na mipango kwa nafasi hiyo ambayo anajaribu
Peter Mwangosi, zikiwa zimeongezwa dakika 3 za hikma. Weka vizuri nafasi, anaingia Rafael Siame, yeye na nyavu. Rafael Siame alikuwa na uwezekano wa kumaliza shughuli ndani ya dakika 90.
Munda ile alivyoipiga, kaipiga kama katumia jiko la mti hivi, akauchopa mpira unakwenda juu ya mlingoti ule tambaa panya. Light angelikuwa katulia, alikuwa na uwezo wa kupeleka pembeni chini kwa chini mpira ule na kuwa faida kwa Njombe Mji, lakini la hasha, imekuwa ndivyo sivyo.
Amos Abel, Habib Amos tena fanikiwa kudhibiti Awad Salum. Kazi nzuri kabisa ilifanyika kutengenezewa mpira Not Kelly. Drum Nchimbi kaweka kichwa chini, Not Kelly Masasi tanguliza safari, jaribu kuangalia amekaa vipi Rafael Siame. Hakuna ambacho alifanya zaidi ya kuupitisha juu. Kona kwa Mbao inaenda kupigwa na Emmanuel Mvuyekure.
Hizi sasa ndizo dakika ambazo makini unahitajika zaidi. Kona hiyo ambayo kama kibadilisha nafasi nzuri,
Emmanuel Mvuyekure cheza vizuri, David Kisu akipangua Said na Rafael Siame, bumper to bumper, nyama kwa nyama, cheza ndivyo sivyo.
makini
Mapunda Agaton anaingiza ndani Jimmy Mwaisondola. Mustafa Bakari fanyiwa madhambi, fanyiwa madhambi na Emmanuel Mvuyekure. G Mustafa Bakari, tukishuhudia kadi ya pili ya njano ya mchezo na zote zimekwenda kwa Mbao.
alitaka kutambuka Mustafa Bakari kuondoka na mpira na kutengeneza nafasi ya goli, lakini akamzuia asiweze kuondoka. Na ni faida sasa kwa Njombe Mji ambao leo katika dimba lao la nyumbani wanapata shughuli nyingine pevu kutoka kwa Mbao FC, wakati dakika zikiwa za kuhesabu sekunde.
Hii ni nafasi ya mwisho kabisa ya dhahabu kwa Njombe Mji na nafasi ya kufa na kupona kwa Mbao kuweza kuudhibiti. Mustafa Bakari anaingiza ndani Kwenda offside. Offside. Kama lingekuwa ni bao, wazungu wanakugambia game over. Kama lingekuwa ni bao.
Jimmy Shoji Mwaisondola alicheza na nyakati namna ambavyo mpira ulipigwa, lakini line one akawa yuko makini kuona kile ambacho alikuwa anakifanya, akasema tayari.
Wakipongezana pongezana hapa na kule. Herbert Lukindo ndio mchezaji wa kwanza kung'oka kwa upande wa Mbao. Bila shaka Mbao ndio wanakuwa wa kwanza. Mbao wanakwenda kuwa wa kwanza kabisa.
Shughuli kwako.
David Kisu kwenye mstari wako. Wacha tuone. Herbert Lukindo kisharuhusiwa. Lukindo kwenda kuhamisha kamba nyavuni. Penalty ya kwanza anaandika Mbao. Agaton Mapunda mlinzi wa kulia.
Na katika mchezo uliopita mlinzi wa kulia John Sagala alikwenda kupiga, na hii leo tena shughuli kwa upande wa Njombe Mji inakwenda kuanzwa na mlinzi wa kulia hivi sasa akiwa ni Agaton Mapunda.
Kisha ruhusu Agaton Mapunda nyepesi kabisa anaikwamisha wavuni. Marikiti
Padogo hivi.
Emmanuel Mvuyekure na penalty ya pili kwa Mbao. Ima Marikiti Marijo anamimina David Kisu. Safari mtupa kulia, mpira umeingia kushoto.
Hii ni shughuli ambayo wakati wowote
David Kisu kwamisha kamba safi kabisa.
Hii sasa Panenka alichokifanya, amemtazama goalkeeper yuko wapi, kapitisha juu juu pale kwenye mtambaa panya, kaitumbukiza.
Alikuwa na bao lake bench, kaguliwa jezi yake nambari 3. Haya, tumeiona ilikuwa ikivaliwa na Alex Ntirio. Maridadi kabisa anakwamisha kamba nyavuni.
Ya kwanza goalkeeper aliumbishwa akiwa amesimama, hivi sasa akachuchumaishwa goti moja.
Watu wanaotumia miguu ya kushoto upareni kule tunasema kumotho. Wacha tuone Mustafa Bakari, maridadi kabisa, mwana ukome, penalty inapigwa na Mustafa Bakari.
Oho!
What a penalty!
Hapo sasa alitoka Misri akaelekea Kanani.
Abel Amos, Abel kwamisha kamba nyavuni. Penalty ya 4 wanapata Mbao. Notkel Masasi, jezi yake nambari 11. Haya, tuko vizuri. 1 2 3, Notkel kamba.
Hajapata shida kuipiga ile. Kaangalia mguu wake uko wapi, kaangalia goli liko wapi, kaiweka kambani. Goalkeeper kaenda kuisindikiza.
Safari anakwenda kupiga nahodha Yusuf Ndikumana, nyepesi laini, anakwamisha kambani, safi kabisa. Ni fundi
Anadhihirisha kwamba ni nahodha, anahitaji kuibeba timu yake wakati wote.
Rafael Siame. Rafael Siame piga jiwe kweli kweli.
Nilizungumza pia hata kabla hajapiga kwamba ni mzuri sana, anapiga penati ambayo inaweka sasa zile tano ziwe zimekwisha kukamilika. Kuingia lami na kutafuta kambi iko wapi, itakuwaje hapa?
Ibrahim Hashim na David Kisu. Ibrahim Hashim kwenda, mwamuzi anakataa. Ibrahim Hashim amekosa penalty ya kwanza kwa Mbao, penalty ya 6.
Salia kwa Njombe Mji, tazama ile.
Ulipigwa ule mpira kagonga nguzo juu, ulipotua chini mwamuzi akasema umekwisha toka. Hatma ya Njombe Mji kwenye mikono ya Ditram Nchimbi. Hatma ya Mbao kwa Ivan Rugumandie. Nani anaibuka shujaa?
Ditram anampa Ivan Rugumandie, bado ni 5-5.
Ile kampa Ditram Nchimbi.
Habib Haj Kiombo, Habib Haj cheza vizuri, David Kisu amepangua David Kisu.
David Kisu anawaambia poa mashabiki.
Safari anakwenda center back Peter Mwangosi.
Huyu kazi yake mara nyingi huwa inakuwa ni kushindilia tu, kama ni kulisukuma gogo hivi.
Peter Mwangosi na Ivan Rugumandie. Njombe!
Peter Mwangosi,
Njombe, Njombe, Njombe!
Peter Mwangosi
Njombe wanakwenda kwenye hatua inayofuata. Peter Mwangosi anakwamisha kwa mbani tuta la mwisho baada ya Habib Kiombo kucheza mkwaju uliopanguliwa vizuri na David Kisu. Ivan Rugumandie akaona nyota nyota zikitikisa kamba. Njombe Mji wanasonga katika raundi ya 5.
Katika mchezo dhidi ya kikosi cha mji mkuu ya kule Dodoma, ndiye huyu huyu aliyefanikisha Njombe Mji kuendelea na michuano hii, lakini leo tena anasema kazi yangu mimi ni fulubeki, lakini pia ni kuhakikisha timu hii inafanya vizuri.
Shughuli imekwisha malizika.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.